Kwa majina naitwa Lucas Elias Malembo, mkurugenzi wa taasisi ya Malembo Farm. Sisi tunajishughulisha na kilimo, lakini kutoa huduma ya ushauri wa namna gani mtu anaweza akafanya kilimo kibiashara. Niko hapa kuelezea mafanikio ya sekta ya kilimo kwa awamu ya sita. Kiukweli kabisa tunaona kuna mabadiliko makubwa sana kwenye serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu Mama Samia Hassan Suluhu kwenye yale yanayofanyika kwenye sekta ya kilimo yakiongozwa na waziri mwenye dhamana ndugu Hussein Bashe akisaidiana na naibu wake waziri ndugu Anthony Mavunde. Yapo mengi ambayo tunayaona kama ni matokeo kwa muda mfupi ambao tumeyaona, ikiwa kwa mara ya kwanza bajeti ya Wizara ya Kilimo ikiongezeka kwa takriban 150%. Ukiangalia tafiti nyingi, takwimu nyingi zinaonyesha ili matokeo mazuri kwenye kilimo yawepo, kwa maana nchini kwetu hapa tunapaswa tutenge fedha zisizopungua trilioni 1 kwenye bajeti mama, kwa maana ya bajeti ya Wizara ya Kilimo. Sasa kwa huu mwaka wa fedha tumeona zikitengwa fedha ambazo kiuhalisia kwa kweli zitaenda kuleta matokeo makubwa kwenye sekta ya kilimo. Tumeona kwenye eneo la tafiti, ili tuendelee tunahitaji kufanya tafiti. Kilimo ni sayansi na matokeo ya sayansi yanaanzia kwenye tafiti. Bajeti ya mwaka huu tumeona kabisa fedha nyingi zitaelekezwa kwenye tafiti na itasaidia kwa sehemu kubwa kwenye sekta ya kilimo. Lakini ukiondoa tafiti, kilimo kinawahitaji wataalamu, na serikali tumeona imeweza kutoa fedha kwa ajili ya kununua vitendea kazi vya kisasa kabisa ambavyo tuliona hivi karibuni waligawiwa maafisa ugani kwa ajili ya kwenda kuwasaidia wakulima. Sasa ukichukua sayansi na teknolojia, tunaamini kutakuwa na matokeo makubwa kwenye sekta ya kilimo. Kama hilo halitoshi, tunaona fedha zilizotengwa kwenye eneo la umwagiliaji. Leo tuna mabadiliko makubwa sana ya tabia ya nchi. Tumekuwa na mabadiliko haya kutokana na sababu mbalimbali, lakini sisi kama Tanzania tunao nafasi kubwa sana ya kuweza kutumia rasilimali maji ambayo tuko nayo katika maeneo mengi, na sasa tunaona fedha nyingi zimetengwa kwa ajili ya eneo la umwagiliaji na tunaamini yanaenda kutokea matokeo makubwa kabisa. Lakini kama haitoshi, kokote anakoenda Mheshimiwa Rais katika ziara zake hajaacha kukiongelea kilimo. Kila anakoenda anakiongelea kilimo kwa kuonyesha fursa, kwa kuwakaribisha wawekezaji. Na anapokaribisha wawekezaji moja kwa moja, maana yake kutakuwa na mabadiliko makubwa kwenye sekta ya kilimo, ikianzia hata na wazawa, kwa sababu kuna namna moja ama nyingine watashirikiana na hawa wawekezaji, lakini watahitaji wataalamu. Kwa hiyo vijana wenzangu ambao walikuwa na changamoto ya tatizo la ajira wataweza kupata ajira kupitia hawa wawekezaji. Kwa hiyo tunaona kwa kweli amefungua mipaka yetu kwa maana ya kuyaona masoko ya nje. Tuliona wakati fulani alienda na wafanya biashara Kenya, na changamoto zilizokuwepo kwenye biashara zilianza kutatuliwa. Tunaona sasa hivi hata biashara kati ya Tanzania na Kenya kwenye mazao hatuoni zile changamoto tena. Lakini tumeona ameenda Belgium, imefunguliwa milango ya soko la mchele na tumeona ongezeko kubwa pia la mauzo ya mchele ukilinganisha na mwaka 2021 na sasa. Kwa hizo zote ni jitihada ambazo zimefanywa na serikali ya awamu ya sita kwenye eneo la sekta ya kilimo. Na mimi ninaamini hayo ndio yanayopaswa yafanyike kwenye sekta ya kilimo ili vijana wengi waweze kukiona kilimo ni ajira, lakini kilimo ni biashara. Kama haitoshi, Wizara ya Kilimo imekuja na mpango, imekuja na program nzuri kabisa ya kuwafanya vijana waingie kwenye kilimo. Better Building Better Tomorrow. Ni mpango mzuri ambao kwa kweli ukienda kufanyika kwa sehemu kubwa utawasaidia vijana waingie kwenye kilimo. Na tumeona hivi karibuni Waziri Mkuu ndugu Kassim Majaliwa akizindua hiyo programu ya kuwaingiza vijana kwenye sekta ya kilimo. Na tayari tunaona huko Dodoma Zaidi ya hekta 11,000 zimetengwa kwa ajili ya block farming, na hii yote ni kutengeneza mazingira mazuri ambayo vijana wataingia kwenye sekta ya kilimo. Bila shaka tunazidi kuona kwenye sekta ya mifugo pia. Leo tunaona mauzo yetu hata ya nyama nje ya nchi yameenda kuongezeka. Hii ni kwa sababu diplomasia yetu ya uchumi inafanya vizuri. Tunaona kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi mwaka huu sasa wamepewa bilioni 20 kwa ajili ya kwenda kuanzisha vizimba katika Ziwa Victoria. Itawasaidia vijana wengi. Bado Tanzania tunaagiza samaki nje ya nchi, ili hali tuna mito, tuna bahari na maziwa mengi ambayo yanaweza kutusaidia kutokuagiza samaki nje ya nchi, badala yake sisi tuuze samaki kwa wingi nje ya nchi. Hayo ni mafanikio. Naamini kupitia hivyo vizimba vijana watapata ajira, teknolojia itatumika vizuri katika kuzalisha, na mwisho wa siku tunaamini yatakuwepo matokeo makubwa. Kwa mimi ninaamini kwamba sekta ya kilimo mchango wake ni mkubwa sana kuondoa umaskini katika nchi, lakini kukuza uchumi, lakini zaidi kutengeneza nafasi za ajira.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.